Sunday Live.
International Money the thing, bro.
Touch, touch.
Whoa! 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 Whoa!
Simamie hata dinga simjui, dinga zinisumbui, nasema nyiwaga hamkui, ndo maana hata nguzo ndani ya mnunui.
Wote! Whoa! Sing it!
Wanadona madinga za baba kwa mama, ndinga za baba, hey.
Whoa!
Wanadona madinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, hey. Alright, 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 oh na na na, alright, yeah, alright, oh na na na, alright, yeah, alright, oh na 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 na.
Okay, 1, 2, 3, let's go! Wanangu wa Big Sunday tunaruka wote, au sio? And let's go!
Mwili unatamani, sinatamani, natamani nenda mikukuona. Mwili unatamani, natamani nenda mikukuona. Mwili unatamani, sinatamani, macho natamani nenda mikukuona. Mwili unatamani, nafsi natamani, macho natamani nenda mikukuona. Nenda kumbuka taswira puta, do you remember wapi tunda nimekukuta, ila najuta hujakumbuka, kiniona macho yako yatakusuta. Nenda sikia
Ninakupenda ila ndo.
ila sina hasira, mi sina hila, kwenye mapenzi ndo nishapoteza dira. Sura kikumbuka, mwili unashtuka, nywele ikingusa na wewe seka, mi nateseka, huzuni umenifika, kama ya nahisi umekatika.
Okay, 1, 2, 3, let's go. Mwili unatamani, nafsi inatamani, macho natamani.
Nami kukuona.
Mwili unatamani, macho yanatamani. Wanangu wa Big Sunday, kama una kitambaa chochote hapo, kishike afu kiweke juu hivi, au sio? Mimi naitwa YB International, KYBN, let's go. Whoa. Show me your black bandana. Show me your black bandana. Whoa. Whoa.
Show me your black bandana. Show me your black bandana.
Everybody.
Bandana. Monsieur.
Whoa! Whoa, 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 whoa.
Nasema moto moto tunauwasha hauzimiki mamoto jamani, moto moto Tandale Kinondoni kwa Mbagala timua vumbi oga vumbi
Timua vumbi.
misi watimulie vumbi
Timua vumbi. Wote, wote. Wote, wote. Wote. Sema woye, woye, woye. Wote, woye. Three, three, three.
It's Big Sunday Live on your TV kama kawa. Shout out to DJ YB International kwenye session ya kwanza ya Big Sunday Live.
Yes, sir, yes, sir.
So guys, right about now we got another, actually a big surprise kwenye Big Sunday Live. You know, lazima tutoe platform kwa artists ambao wanafanya poa, new generation kwenye game ya Bongo Flava. Huyu mshikaji anafanya poa sana, ngoma yake inapendwa sana. And actually amefanya remix this time. Guys, please give it up for
Kiukweli umewaka baby, wa, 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 baby, wa, wa, wa. Na umependeza sana.
Big Sunday Live.
Oh, na, na, eh, eh.
Say, huh. Everybody say yeah, yeah. Say bro, bro. Say yeah, yeah. Huh. Say bro, bro. Sema umenika kichwani ndoto zangu kuwa nawe. Twende wote, sema uko nchi gani? Ama uko? Say wote, ama uko. Twende. Sasiki. Ehe. Twende. Nisimjui jina wala kabila ila nimezama. Twende. Nishawahi kumuona ila kwa fikira uzuri wake hakuna. Nataka tuimbe wote. Sema nifanyeje? Nipige gita maina, nikuimbie kutwa mredi. Na ningeijua namba hata ningekucheki basi. Twende wote, sema. Siwasikii, sema. Nifanyeje? Twende wote, nifanyeje? Say, I'm waiting for you, nakusubiri jiji. Hey, hata kiona mikono tajua ni wewe tu. Sema hata nini? Hata macho yako kama una aibu. Tuachane na mikono, tuangalie miguu. Yeah.
You are live and direct.
Tuna enjoy sio?
DJ YLB.
Twende wote. Yeah. Wewe umeumbwa umbwaje? Kwa udongo ama kwa chuma? Wewe umeumbwa umbwaje? Uba lako lanitesa. Wewe umeumbwa umbwaje? Yani oitabani. Mimi naumwa umwaje? Jama Mungu kaumba bala, anauchoma moyo ganzi, nikimuwaza naona gara, anayachoma. Sema wote hata nipige gita maina, nikuimbie kutwa mredi, na ningeijua namba yako asiningekucheki baadaye. Baby, say, I'm waiting for you, nakusubiri. Say, hata nikiona mikono tajua ni wewe tu. Say, hata macho yako kama una aibu, tuachane na mikono tuangalie miguu. Nikuimbie kutwa mredi, na ningeijua namba hata ningekucheki basi.
It is called
Eh bwana, mambo vipi? Eh bwana, tuendelee ama tusiendelee? Eh bwana, leo niko na furaha kubwa kuona tuna vibe sana. Tumeachia goma jipya. Goma jipya linaitwaje? Goma jipya linaitwaje? Kwa hiyo nataka tuperform kwa mara ya kwanza, nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Wa. Kwa hiyo na imani tutaenjoy muziki mzuri. Let's go. Oh nana naitwa Mangi. Oh yeah. Sema ehe. Oh nana Sema niambie unataka wapi? Nataka kutoe baby. Hey. Siza mama Saki na kusikiliza uamuewe. Tena tena niambie basi wapi hujafika baby. Nataka mtoto mzuri hapa. Nataka mtoto mzuri hapa. Nataka mtoto mzuri hapa. Kuchoma Coco Beach. Usisahau na vikope kope vini vya kubandika baby. Hey, kama sina bora tanikope lakini utoke chicha leo baby. Nini? Na ile shepu lako kama lote ukipiga picha lazima itrendi. Wakikuna kawala usiogope, najua ukipendeza pendi. Kiukweli umewaka baby. Sema muone sema. Na leo umependeza sana. Mpaka chini baby umewasema. Say oh baby. Na leo umependeza sana. Na kuanzia juu mpaka say wa wa wa.
You are live and direct. Put your hands together for DJ YLB.
Oh yeah. Wasi sema wasikutishe hizo mbwembwe nyugaigai, wasije wakaturoga. Wache wamoke shingoni watie tai, si bibi na tume na wewe unajua kuliko we kuko.
Mitajinyima tukawatambie washua leo, tuagize na shisha mapema. Sema usisahau na vikope kope vile vya kubandika baby. Kama sina bora tanikope, lakini utoke chicha leo baby. Na ilo shepu lako kama lote, ukipiga picha lazima itrendi. Wakikunanga wala usiogope, najua ukipendeza kiukweli umewaka baby.
Twende wote, kiukweli umewaka baby. Sasa twende wote.
Leo umependeza sana, na kuanzia juu mpaka chini baby umewaka waka. Say, oh baby, na leo umependeza sana. Hey, oh wewe. Sema wote. Thank you.
Yes, guys. One more time. Guys, one more time, give it up kwa Dayoo. Nataka nisikie shangwe kwa Dayoo right here. Make some noise. Enjoy. Right? Oh yeah. Dayoo, inakuwaje?
Kama bro.
Wanakuita Mangi au mwenyewe ndo unajiita Mangi?
Naitwa Mangi.
Unaitwa Mangi, si ndio?
Yeah.
Alright, cool. New generation, Dayoo anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. So guys, please support hii hapa talent. Umeona jinsi ambavyo audience, umeona jinsi ambavyo mafans wana bang na ngoma zako ile umeanza mwanzo mpaka this time. Umeona hiyo love ambayo umeipata hapa. Experience hii unaizungumziaje? Kufika hapa kwenye Big Sunday Live then watu wana bang na ngoma zako.
Cha kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi, lakini pia niwashukuru Wasafi kwa kunipatia hii platform. Ni kubwa sana. Lakini pia nimepata furaha kuona watu wanajua nyimbo zangu, wanapenda ninachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu abariki sana, mimi nawapenda sana.
Oh yeah, kizazi sana. So I think this time kuna project zingine zinatoka like back to back na nadhani huu ni mwanzo mzuri, unafanya poa sana. So kama kuna chochote kile unataka kuachana mafans out there.
Mimi cha kuambia ni kwamba ndo tumeanza, lakini mwanzo mzuri kuona Watanzania wanaendelea kunisupport. Kwa hiyo nadhani magoma mengi yanakuja, kuna makolabo ambayo nadhani yapo kichwani kwenu, Dayoo featuring mtu fulani yako tayari, ningependa kuambia kabisa mapema.
Yeah.
Kwa hiyo makolabo yanakuja.
Huyo mtu fulani ni nani?
Yaani kuna mtu nadhani unamfikiria kabisa kichwani kwamba Dayoo inabidi aimbe na mtu fulani. So tumeshafanya makolabo na watu wote ambao wanawatamani.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana, wish you all the best, au sio? Ilikuwa poa sana guys.
Shukrani sana.
Dayoo, please support this talent. Tunamhitaji sana kwenye game ya Bongo Flava. Anafanya poa sana, like anatoa back to back, au sio? So another big surprise inakuja kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. Stick around.
Big Sunday Live.
Sawa, sina pesa, sina mali, kwetu so mkali, mi masikini kipofu, macho sioni mbali, ndo alichokipanga Mungu kidogo sijali, tupa tupa leo kapata tunavesha. Hoya weita, weka bango leo tupo hapa, panga foleni kila moja tapata. Weita, weka bango leo nipo hapa, panga foleni kila moja tapata. Oh, nikikumbuka navojituma siwezi kata tamaa, na nikipata chao sana, karibuni walembo mujeni chuna, nikikumbuka navojituma
Siwezi kata tamaa, na nikipata chao sana, karibuni walembo
mujeni chuna. Oh ya ya, bosi kalewa leo leo, oh, oh. Oh ya ya, bosi kalewa leo leo leo. We. Nimelewa kwa hela zangu, nimekunywa kwa hela zangu, pombe hujanoa wewe chafu yangu, shusha mzika tulewe baria. We. Nimelewa kwa hela zangu, Na wanangu, pombe ujenua wewe chafu yako, shusha mzinga tulewe baria.
We! We! Choo, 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 choo. We! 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 Aha! Venture! Venture! We! We! Twende!
Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Naijua hiyo. Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Unasemaje kwa? Oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Oh no no. Venture. Baby, basi tujirekodi, tukimaliza tunaifuta. Tupo wawili ndani, yani ni mafuta. Kipenda DJ wala utojuta. Hivi ni asile ama fani? Wewe ala kula ushibe, shoga yangu kazi yako ko. Malizia bia mitiarisha chukua, si unajua mbele ya chai ya mlaga mkate mgo. Na we dada unaenda kachogeto. Fecha mwanafunzi kabadili uje takupa pipi. Dada ukinipenda mimi sitakuchiti. Ona Diamond kafungia Zuchu leo mambo salani. Sinipe nipe kiduchu hayo mambo chumbani. Amokaniweka bangona dabu jamani. Kama pombe talipa twenzetu nyumbani. Unasemaje kwani? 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 We! Oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Oh no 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 no. Venture! Maitwa mesiza basi twende Buza mabondeni. Mikule na kupendaga wala hakuna foleni. Masharafu nikopeshe mimi nalipaga madeni. Nimeshasema sitoki, semeni, semeni. We! Venture! Sema maituma hiyo hela basi nichukue bodaboda. Haki ya Mungu nakuja bwana we, mbona muoga? Nikuogope una nini kwani wewe unachupaso? Nikifika ujipange so napiga goli moja. We! Wote sema unasemaje kwani? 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 Wote oh na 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 na. Oh no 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 no. Oh na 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 na. Oh no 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 no. Wote basi tupige mako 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 mako. Wanakupiga mako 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 mako. Weti fecha jamani, chula chula mtunduyu. Jamani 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 chula chula mtundu. Wanakupiga mako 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 mako. Wanakupiga mako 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 mako. Fecha sema emshika fecha. E bwana, mambo vipi? Mko poa?
We sema aya we, haya we, aya we, haya we.
Naitwa Mr. Misifa, Misifa na sifa zangu mbili. Sifa kwanza nikipenda, na mbili mshamba mapenzi boya mpaka Kajala.
Hivi kweli Kajala ndo atajua? Amumjui anayejua? Mnamjua? We! We!
Fecha.
We! We! Chio! Chio! We wanangu peperusha bendera, wanangu bendera, peperusha bendera, wanangu bendera, peperusha bendera, wanangu bendera, peperusha bendera. Fesha basi twende peperusha bendera, wanangu bendera, peperusha bendera, wanangu bendera, peperusha bendera, wanangu bendera. Fesha we
Sema aya we, aya we, aya we.
Aya we, aya we, aya we, aya we, aya we, aya we. Naitwa Mr. Misifa, Misifa na sifa zangu mbili. We. E bwana, shika peja. Shika peja. E bwana, unajua wanangu kama mnanichokoza hivi. Kama mnanichokoza hivi. Shika peja, shika, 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 shika. Lakini danga wa juzi amekuja jacha mizigo wala. Halafu si danke danke na danke na mapendeshe tupate. Kama ukipata bwana kizungu, mi mumeo nimekuruhusu. Mwaka huu waifu lazima. Eti kwanza nkuulize hivi unamjua? Wanangu ukinionyesha demu wako, kesho demu wangu. Mi mwenzako na ugonjwa wa kushare. O jamani, mapenzi yataniua. Unaijua hiyo? Esimisha fencha nione. We. Chizi. We. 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 Venture. Venture. We. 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 Venture. We. Venture. We Venture, ukinionyesha demu wako, kesho demu wangu. Wanangu ukinionyesha chula wako, kesho chula wangu. We Venture, ukinionyesha demu wako, kesho demu wangu. Mimi mwenzako na ugonjwa kushare. O jamani, mapenzi yataniua. Eti mama na ugonjwa kushare. O jamani, mapenzi yataniua. Eti Venture na ugonjwa kushare mama. Na ugonjwa ataniua. Venture. We wote kuku kishingoyo, ana maringoyo, kuku kishingoyo, ana maringoyo, kuku kishingoyo, ana maringoyo, kuku kishingoyo, ana Venture, Venture kuku kishingoyo, ana maringoyo, kuku kishingoyo, ana maringo, Venture kuku kishingoyo, ana maringoyo, kuku kishingo, Venture. We Venture, sina mali, mcheza kamari, geto joto kali, utanivumilia. We! Ona sina habari, sina akili, michezo ya hatari ndo nimezoea. Venture! Ona Ibra katoka na demu wa Juma, Juma naye kabla Fatuma, Fatuma kabeba mwana wa Lima. Venture, Lima juzi kamchiti Yohana. We, sema wallahi, shemeji mzuri sijawahi kuona, mtoto sofia na kisura cha mamangu, na siku sita na baba dirisha na baba, jamani ataniuaua. Venture, we Venture, ukinionyesha demu wako, kesho demu wangu. Wanangu ukinionyesha chula wako, kesho chula wangu. Venture, we dada ukinionyesha bwana wako, kesho bwana wangu. Ni mwenzako na ugonjwa kushea. O jamani, mapenzi yataniua. Eti na ugonjwa kushea. O jamani, wote wanakupiga mako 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 mako, wabishi piga mako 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 mako, jo jo, we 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 we, Venture, we Venture, waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe unapocheza, waonyeshe, waonyeshe, we waonyeshe, waonyeshe, we Venture, waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe unapocheza, waonyeshe, we waonyeshe, Wewe waonyeshe Vesha. Wewe Vesha ukinionyesha bwana wako, kesho bwana wako. We wanangu ukinionyesha chula wako, kesho chula wako.
Ukinionyesha demu wako,
kesho demu wako. Ni mwenzako na ugonjwa kushare. O jamani, mapenzi yataniua. Na ugonjwa kushare. O jamani, mapenzi yataniua.
Wapi
mama na ugonjwa kushare. Mapenzi yataniua. Ninachekaga tu.
Wewe. Wewe. Wapi Venture?
Venture.
Say, huku kwetu safi, kwenu vipi? Shemeji kitanda nacho la tatizo kila liki we. Upo nyonyo, ipo titi. Shemake we ni mzuri sana, chetu chiti. Sisi tunashare vitu vyote la soka buri. Uliza misamo beto na nijua vizuri. Namba ulionigea kuandika sifuri. Shemeji tibu kegeto kapige muhuri.
Kuona tu
nikapagawa. Ona kukocha uende sio sawa. Hasa shemeji mwenzako napendwa na chula kama bwawa. Shemeji na mosha, shemeji na mfua, shemeji na mpumulia. Akishindwa kupumua kipi bora kati ya mvua na jua? Shemeji sio samaki la kijageto na mvua. Ana maringo yo, ana maringo yo, ana maringo yo. Wapi Venture? Shingo yo, ana maringo yo, kuku kishingo yo, Venture kuku kishingo yo, ana maringo yo, kuku kishingo yo.
ana maringo, Venture.
Siku hizi tunashare vitu vyote la soka boy.
Ulizia misamo
Betwa na nijua vizuri. Namba ulionigea kuandika sifuri. Shemeji tibu kegeto kapige muwe.
Venture.
Weka.
Venture. Huku kwetu safi. Kwenu
vipi? Shemeji kitanda nacho la tatizo kila liki we. Upo nyonyo, ipo titi. Shemeji we ni mzuri sana, chetu chiti Tunashare vitu vyote la soka buri. Uliza misamo beto na nijua vizuri. Namba ulionigea kuandika sifuri. Shemeji tibu kegeto.
Nilivyokuona tu nikapagawa. Ona kukuacha uende sio sawa. Shemeji hii malaya. Napendwa na chula kama bwawa. Wote shemeji na mosha, shemeji na mfua, shemeji na pumulia. Akishindwa kupumua. Kipi bora kati ya mvua na jua? Shemeji sio samaki la kijageto na mvua. We. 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 Vitu. Siku hizi tunashare vitu vyote na soka bure. Uliza misamo beto ananijua vizuri. Namba ulionigea kuandika sifuri. Shemeji tibu kegeto. We nilipokuona tu nikapagawa. Kona kukuacha uende sio sawa. Shemeji mimi malaya. Napendwa na chula. Fesha wewe ukinionyesha demu wako, kesho demu wako. Wanangu ukinionyesha chula yako, kesho chula yako. Fesha, basi fesha nipe tena. Nipe siona. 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 Nipe tena. Nipe fesha. Fesha we sina mali, cheza kamari, geto joto kali, utanivumilia. Fesha, fesha we sina habari, sina akili, michezo ya hatari ndo nimezoea. Fesha, kuna Ibra katoka na demu wa Juma, Juma naye kabla Fatuma, Fatuma kabeba mwana wa Halima, Halima juzi kamchiti Yohana. Fesha, wallahi shemeji mzuri sijawahi kuona, mtoto soft na Kuku kishingo ana maringo, kama kuku kishingo ana maringo, kuku kishingo ana maringo, tumemwa kuku kishingo ana maringo, kuku kishingo. Wete chuzi, nipe tena, nipe siona, nipe tena, nipe siona, nipe tena, nipe siona, nipe tena, nipe siona.
Hey. Woyo, woyo, woyo.
Yeah.
Woyo, woyo, woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Make some noise for Meja Kunta right here. Na Kontawa kama kawa.
Kontawa. In the building, you know, bro.
Ushindi ni mwingi au sio?
Siku hizi tunashare vitu vyote la soka buli.
Ila sio kaburi.
Ndio.
Muuliza Hamisa Mobeto ananijua vizuri.
Ananijua vizuri.
Kwa nini Hamisa Mobeto?
Namba ulionigea kuandika sifuri. Shemeji tuibuke geto nkapige nilipokuona tu nikapagawa.
Nikapagawa.
Nkaona kukwacha uende so sawa.
Wacha uende so sawa.
Ala.
Shemeji mimi maraya.
Yeah, really.
Piga kelele kwake Meja Kunta.
Yes, that's right. Eh bana, tuko na Meja Kunta hapa kama kawa.
Kwani? Yeah, man.
Tunaendeleza ma story soon. Muda si mrefu tunarudi.
Big Sunday Live.
So guys, we are back. Tumerudi tena na Meja Kunta kama kawa. Of course, show yake ilikuwa kali sana. I hope you guys may enjoy show ya Meja Kunta, right?
Oh yeah.
Na Kontawa right here. So before tujaenda break, alituambia kwamba hadi Hamisa Mobeto anamjua. Yaani Hamisa Mobeto mwenyewe anajua. Mpaka umeiweka hiyo line kwenye ngoma yako.
Anaelewa.
Wewe na Hamisa Mobeto mna ukaribu gani?
Ni mwanangu tu kawaida, lakini ni mtu ambaye nimeamua nimtolee mfano kwa sababu ni rafiki yangu, mtu ambaye namweza.
Wewe na Tunda mko vipi? Tunda Cappuccino.
Hapo sasa. Partner ndo mambo yake hayo sasa.
Tuko vipi?
Kwenye maiki.
Wewe na Tunda mko vipi? Tunda Cappuccino.
Tuko vipi yani aje?
Mna date?
No, amemuelezea Hamisa ni rafiki yake, si ndio?
Yeah.
Ni shemeji yake, ni mtu wake wa karibu.
Yeah.
Nimemuuliza wewe na Tunda mko vipi? Mbona ni umpata kigugumizi?
Juma.
Yaani ilikuwa ni straight.
Na kwa nini umesita?
Mshikaji wangu, mtu wangu, au kwa nini umesita?
Amna. Kwa nini site?
Umejumauma sana.
Yes, kama no.
Okay, Tunda ni nani yako?
Sikuelewa umemaanisha Tunda ni rafiki yangu wa karibu. Rafiki wa maisha yangu, yes.
Rafiki yako rafiki wa maisha yako.
Rafiki wa maisha yako.
Yes.
Mna mahusiano?
Neno zito hilo.
Mna mahusiano?
Ni rafiki wa maisha yangu.
Mna mahusiano?
Jamani eleweni.
Mna mahusiano?
Rafiki wa nani?
Ni rafiki wa maisha yangu. Jamani vitu vingine.
Mna
No, no, no.
Maisha yake.
mahusiano?
Tuachane na swala la urafiki.
No. Yeah.
Mna mahusiano?
Story ambayo of course iko wazi ni kama wewe na Tunda mna date. Ndio swali liko hapo, mna mahusiano?
Yeah. Mahusiano, yeah.
Alright.
Yeah.
Ni wapenzi?
Jamani. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nini kilitokea mpaka mkaanzisha haya mahusiano? So cause inaonekana Tunda tayari alikuwa of course yuko na Whozu, wamepata mtoto, we all know that.
Jamani, mimi. Yeah. Yeah.
Lakini ni kama vile tukaona kuna upepo hauko sawa kati yake yeye na mzazi mwenzake ambaye ni Whozu, na inaonekana wewe this time ndo umekaa pale kwa Cappuccino baada ya yeye kuonekana kama hawako sawa hivi na Whozu.
Yeah.
Mlikutana vipi, ilikuwaje?
Mimi uzuri, mimi Tunda nafahamiana naye muda mrefu sana. Nakumbuka mara kwanza mimi nakutana na Tunda, tulikutana ilikuwa ni mwaka, sikumbuki ni mwaka gani, lakini ilikuwa ni issue ya Rich Mavoko alikuwa ana launch nini albamu yake, sinakumbuka.
Ni juzi juzi mwaka huu tu.
No, sio mwaka huu. Ile ambayo alifanyia nakumbuka ni Hayati ilikuwa. Yes. Ndio mara kwanza tunakutana, lakini tuna ukaribu wa muda mrefu. Tunafahamiana. Mimi na Tunda tunajuana miaka 3 zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Umefahamiana naye kwa zaidi ya miaka 3.
Yeah.
Mahusiano yenu sasa hivi yana muda gani?
Unasemaje?
Funguka.
Ya, kama ni mwezi au miezi miwili, yes.
Oh yeah.
Lakini Meja, wewe ni watu ambao wamekuwa na watu wamekuwa wakizoea mara kwa mara kwamba umekuwa ukiwa ukitoa ngoma mpya lazima kuwe kuna kiki unaifanya. Na watu wamekuwa wanahisi pengine hii pia imekuwa ni kiki, umekuwa unamtumia Tunda kama kiki kwa ajili ya kupush wimbo wako. Kama ambavyo last time kulikuwa na ile kiki ya kuonekana kama umefariki na vitu kama hivyo.
Yeah.
So watu wamekuwa wanakuchukulia kama ni mtu wa kiki.
Jamani, naombieni wa Tanzania. Mimi ni Meja Kunta.
Baada ya kufufuka hapo.
Yes, hiyo michongo ya kufa sio nini nini nini, hiyo vitu vyote vishapita. Sasa hivi siwezi kufanya hizo stunt na naona nimetulia muda mrefu. Yes, nimetulia, nimerelax. Yes, nimetulia, sina stunt, sina chochote. Alafu pia mimi ni miongoni mwa wasanii ambao sijawahi kumpostigi mwanamke kama mpenzi wangu.
Oh yeah.
Ila hii kwa mara ya kwanza kwa Tunda, umekolea.
Kwa mara ya kwanza. Kwa sasa jiulize kiasi gani.
Umekolea.
Namba ya Tunda unayo, right?
Yeah.
Umesave vipi? Ongea kwenye mic hapo.
Au usimuingize Santos, mwache Santos.
Ongea kwenye mic hapo.
Santos kama meneja mwache, ahusiki humu ndani.
Twende kwenye mic real quick.
Tunda ni msevu Cappuccino Haridi.
Cappuccino
Cappuccino Halidi.
Haridi. Yes.
Khalid.
Yeah.
Hali.
Halidi ya nani?
Ni mimi.
Juzi juzi katika, I think ilikuwa ni juzi juzi, kwenye status yake ya WhatsApp, because mimi na namba ya Tunda as well.
Yeah. Yeah.
Kwenye status yake ya WhatsApp nadhani aliandika ujumbe mrefu sana ulikuwa unakuhusu wewe. Uliuona ule kabla mimi sijausema?
Labda wewe ndo ni kwa sababu tunaandikaga vitu vingi.
Asa kuhusiana na kiki ambayo Miguel amekuuliza, Tunda aliandika waraka mrefu sana. Ni kama vile actually alivujisha chati zenu ambazo zinaonekana wewe ndo unamtokea, unamsumbua mara nyingi, afia ni kama vile anakukataa, na pale chini akaandika ni kama vile hamna mahusiano. Unakuja kwenye Big Sunday Live unasema wewe na Tunda mmedate. Inakuja kwenye lile swali kama vile upepo fulani hivi wa ngoma. Cause Tunda aliandika kwenye WhatsApp status yake. I think uliona.
Hapana.
Kama unaweza kumpigia sasa hivi Tunda, tuweke loudspeaker tumsikie kwa upande wake. Unaturuhusu hilo?
Ongea kwenye mic.
Yes, kama mnaweza kumpigia ni sawa.
Ah no, wewe mpigie yani kama mpenzi wake.
Nimpigie mimi kwa simu yangu.
Mpigie.
Alafu niongee naye nini?
Si
Si unaongea naye, unamsalimia, si
Kontao,
Cappuccino Halid.
mpenzi wako?
naomba msaidie.
Ah, kama nimsalimie.
Eh.
Yeah.
Cappuccino Halid.
Ah, kwa nini mnataka kunifanyia hivyo?
Piga tu simu.
No, mpigie, si mpenzi wako.
Pigie simu.
Simu si mpenzi wako au?
Tunaomba simu ya Meja.
Idi Santos, tunaomba simu tafadhali.
Naomba simu ya Meja.
Tumalize hili swala.
Mungu huyo.
Maana swala ni zoezi dogo tu.
Real quick.
Hivi unajua nani
Lete simu hiyo, lete simu.
Mchana.
kuna maisha baada ya hiki kipindi?
Najua.
Aha. Sasa unaogopa nini? Sasa jamani, mtu ni mpenzi wako, unaogopa nini?
Eti unaogopa nini?
Unampigia simu anytime.
No.
Anytime.
Anytime, right?
Tumpige simu. Mimi naomba niweke hapa mic yangu itatumika kuweza kumsikia Tunda.
Kwa afu pia angalia hilo jina ambalo amemsave hapo.
Mimi nitaliongea.
Cappuccino Khalidi.
Na kuna makopa mbele.
Actually ametoka kuongea naye muda si mrefu.
Tunaomba tumpigie.
Sawa,
Tafadhali, tafadhali.
Haya, mpigie.
let's go, let's do this.
Chap, tuende tumalize show.
Naomba.
Meja mpigie.
Mpigie. Umetoa password, naomba mimi nitampigia. Tafadhali. Yeah, toa password.
Bwana mnanipa mtihani.
No.
Wala mna mtihani.
Tena kamweka kwenye
Ongea naye tu,
Wallpaper.
wallpaper kabisa.
ongea naye tu,
Haya, subiri ampigie basi, mpigie.
Usijali. Ngoja.
mwambie kitu chochote,
Haya, piga.
Haya, mpigie.
mwambie umeshafika kwenye Big Sunday Live.
Jamani.
Haya. Sasa usogeza ongea naye yeye, unataka ongea naye wewe sasa baraka.
Wataka kuongea naye?
Ongea, weka loudspeaker.
Loud speak up.
Hello?
Baby.
Limeisha hilo. Limeisha. Na kwa kifupi ni kwamba Tunda amekata simu. Yaani ghafla baada ya kusikia baby shangwe zenu kuna
Kelele zenu ndo zimesababisha.
Yaani nyie sikiza, tungekuwa hapa tunaongea kimya kimya tungejua ukweli wote wa ndani.
Nyie sasa mmesababisha.
Yaani nyie kelele zenu kaona Tunda ona hii sasa hapa.
Mmecheka.
Na hii actually ilikuwa last call, eh? Last call. Last call kwa wasiliana pia na Mario.
By the way, tuende kwenye picture challenge real quick, Meja Kunta, au sio? Bana, so Meja Kunta, right about now ni time ya picture challenge, usicheke, au sio bana? Pale kuna Waso Wiso, kuna G Maker. Nani ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wako?
Naweza nikasema wote, lakini kwa sababu ni picha challenge na naijua kwamba ni lazima tuchague mtu mmoja.
Yeah.
Yes, nitamchagua Jimeka kwa sababu nilianza kujuana na Jimeka ndo tukamuita Waswa.
Oh yeah.
Yeah.
So G Maker, I cool. On to the next one, let's go. Kuna Tunda.
Idi Santos.
Then kuna Eddie Santos, au sio bana?
Natamani nisikie sana hiyo challenge yake inahusu nini.
So hawa wote of course ni wanao sana, ni washikaji zako sana, lakini leo tumefind out kwamba huyu mmoja ni mtu ambaye uko naye kwenye relationship. Nani hasa huwa anakupa ushauri pale ambapo unakuwa unahitaji katika mziki wako, katika maisha?
Yeah, kwa sababu ni picha mbili pia inabidi nichague moja, si ndio? Kama ingekuwa kuna option ya kuchagua wote,
No, moja.
Ni mmoja tu.
kwa sababu umeniuliza kwenye maisha, Santos ni mwanangu muda mrefu sana.
Oh yeah.
Na ikitokea kuna moto, alafu humo ndani wako wawili, yuko Tunda na Santos, utaanza kumuokoa yupi?
Tosi atatusaidia.
Santos, nisamehe ndugu yangu.
Oh yeah. On to the next one, let's go. We got Ndemla, tuko na Ajibu as well.
Hii picha ngumu hii.
Ndo twende tu. Nani mchezaji wako pendwa?
Kwa nini mchezaji wangu pendwa?
Wewe twende, tunataka kwanza tusikie jibu lako.
Naweza nikasema Ajibu. Kwa nini Ajibu?
Oh yeah.
Kwa sababu Ajibu ni mtu wa kwanza kumfahamu kuliko wachezaji wote, na yeye ndo alinikutanisha na kina Ndemla na watu wote.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. You got it right. On to the next one. Let's go. Tuko na Jacqueline Wolper, tuko na Malkia Karen. I think unajua swali ni nini, right? Nani umedumu naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu?
Ni Olpa.
Oh.
Yeah.
Kaa kwa muda kidogo. Miezi mingapi?
Yeah, ni muda.
Mwaka.
Mpaka tulikuwa tunataka tuzae tena.
Kweli?
Yeah.
Oh really?
Du.
Yeah, muda tumekaa. Tumekaa kiukweli muda
Kama
Hivi.
sana.
muda gani?
Muda, yani muda siwezi kukwambia muda gani, lakini nafika hata miezi 8, miezi 7 huko.
Kwa nini hamkuzaa sasa?
Eh?
Kwa nini hamkuzaa then?
Nafikiri mipango ya Mungu zaidi.
All right, cool. On to the next one, let's go.
Okay.
Mbezi Beach, Tabata. Ni sehemu ipi sasa hivi unapendelea sana kujiacha?
Tabata like South Africa.
Tabata, South Africa, au sio?
Yes, yes.
Kinyamwezi kabisa.
Sana.
All right, cool. On to the next one, let's go. Kuna pombe, then kuna moshi. Au sio bana? Kitu gani unatumia ukiwa una stress?
Idi Santos.
Ukiwa una stress unatumia nini?
Ah, hapana, mimi niko na stress tumii kilevi.
Oh yeah.
Yeah.
Unatumia nini ili kufeel good? Kujisikia poa.
Upate vibe kidogo.
Smoke.
Oh yeah.
Yes.
Chapa mimoshi, au sio? On to the next one, let's go. Kuna muziki, then kuna mpira. Hivi ni vitu vyote of course unavifanya sana.
Mpira. Mpira sio hapo, sina doubt.
Ah, sikiliza kwanza swali.
Aha.
Subiri kwanza swali. Usiruke masharti ya mtihani. Hivi ni vitu vyote ambavyo of course unavipenda na umesema kwamba mpira, lakini hujaelewa swali.
Yeah.
Ikitokea kufanya kimoja tu katika maisha yako, utachagua kipi?
Mpaka kesho natamani hata ningeacha muziki ningecheza mpira. Yeah.
Oh, I like that. So on to the next one, let's go. We got Whozu, we got Rich Mitindo. Unahisi nani Mnyamwezi yani anapoa?
Ah, hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Hapana, si kwa si kwanza sio pia.
Meja, easy.
No, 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 no.
No, no, no. Nataka nikusikie wewe.
Wote ni wapoaji.
Nataka nikusikie.
Wote unajua ni kwa yes, hao wote ni washikaji ambao wanavaa vizuri, wanapendeza, na mimi pia nimewafollow hata kwenye Instagram yangu nawaona.
Nataka nikusikie wewe. Yeah, chagua mmoja.
Okay.
Ingawa hawajawahi kuwa watu wangu wa karibu, lakini nawaona. Kwa hiyo ukiniambia huyu na huyu, kiukweli sijawahi kufuatilia kuhusu mavazi yao.
Nani unamkubali tu general yani tu, yani unamkubali tu. Unajua kuna yule bwana ambaye wewe
Lifestyle.
Yes, Whozu at least mtu ambaye namfahamu.
una. All right, on to the next one, let's go.
Okay.
Real quick. Sholo Mwamba, Manfongo.
Manifongo. Manifongo.
Oh yeah. Ndo msanii wa Singeli ambaye umkubali.
Haujasikiza swali lakini.
No, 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 sio simkubali.
Ungesikiliza, sikiza Meja.
Si mapenzi.
Meja,
Ndo msanii wa Singeli ambaye haumkubali Manfongo, right?
Manifongo.
Ambaye simkubali.
Ungesikiliza swali nadhani ungepata jibu za sahihi.
Ah. Taniua leo. Naona kabisa hapa.
Kwa kati yao yupi umkubali?
Kiukweli sina ambaye simkubali.
Ulisema Manfongo, anapiga simu Tunda.
No,
Kuna simu inaingia huko.
Cappuccino.
Hamna.
Namba ngeni, niko hapa kwa ajili yenu, namba ngeni.
Oh yeah.
Partner hajawahi kuniangusha.
So nani hapo?
Manfongo ni mtu ambaye namfahamu, Shoro namfahamu. Na wote hao walikuwa wanapenda muziki wangu before. Kwa hiyo wote nimewajua kwenye muziki. Nikisema msanii ambaye simkubali, si itakuwa ni muongo kwa sababu ni wote nasikiliza nyimbo zao.
Msanii ambaye unamkubali?
Ni Manfongo zaidi.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana. On to the next one, let's go.
Mario, Mario, Mario.
Sasa Meja, ungesikiliza kwanza swali msikilize kwanza, una haraka mno.
Aya, sawa, sawa.
Uko resi sana yani.
Unaweza kuambia kwamba ni msanii gani ambao umkubali.
Au ambaye upendi nyimbo zake? Apendi nyimbo za Mario.
Sasa hilo silishapita.
Ndo ambaye upendi?
No, hilo simeniuliza lililopita.
Hmm?
Ambaye simpendi nyimbo zake?
Ndio tunakuuliza sasa hivi.
Hapana, wote napenda nyimbo zao.
Oh yeah.
Kwani umemchagua Mario?
Kizazi. Asa.
Mario, na kwa nini Mario? Kwa sababu ni kwanza ni mtu wangu.
Yeah.
Yaani hata mngeweka picha 40 hapa ningemchagua Mario.
Oh yeah.
Kwa sababu kwanza ni rafiki yangu wa karibu na ni mtu ambaye nashare naye kila kitu cha maisha yangu. So ni mwanangu yani.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi. So that's it kwenye picture challenge na Meja Kunta kama kawa.
Thank you.
Mna plan ya kuja kupata mtoto na Tunda?
Inshallah, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Lakini mmeongelea hilo.
Yeah, ni muhimu.
Okay.
Kontawa, ilikuwaje mpaka mkakutana na Meja? Mkatengeneza, wewe unafanya muziki aina tofauti, Meja anafanya singeli.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkaconnect pamoja kufanya ngoma?
Sijui nianzie wapi mkuu.
Anzia hapo hapo.
Mimi binafsi tulikuwa hatuna ukaribu sana na ndugu yangu hapo, lakini tulikuwa tunafuatiliana kwenye mitandao.
Yeye anajua anachokifanya. Lakini mimi pia na tunaona anachokifanya na mimi pia niko nafuatilia anachokifanya, pia ni moja ya msanii wa Singeli ambaye namkubali sana. So mara ya kwanza kabisa nilipigiwa simu na mmoja mtu ambaye anafanya naye kazi, akaniambia bwana, inabidi kuna vitu tufanye, kuna vitu uwe jambo hivi na hivi na hivi. Nikamwambia da, itakuwa fresh. Mimi nakumbuka nilikuwa mkoa. Nikamwambia nikidondoka tu tunaua. Uweze amini ile swali ilichukua kama almost kama wiki mbili hivi. Lakini ndugu yangu hakuchoka kunitafuta. Bwana, inabidi tuue, inabidi tuue. Nikaona da, mbona kama hili jambo lina uzito. Alafu ukizingatia mimi na yeye kidogo, yeye mwenzangu kama yuko mbele. Kwa hiyo naona kama anaona kuna umuhimu wa mimi basi kweli kitu. Kwa hiyo nilivyorudi, nimefika tu, nimetua zangu hapo mjini, nikadondoka. Uzuri Mwenyezi Mungu naye ana baraka zake. Kuna jambo la nafusiwa hivi, mwisho wa siku tumepata kizunguzuri, kumbe ndio kitu ambacho pengine kilikuwa kimepangwa kitokee. So tumekutana, tukachapa tukio, tukachapa tena tukio, tukachapa tena tukio, matukio ni mengi.
Okay, so mmefanya zaidi ya ngoma moja.
Ngoma ziko nyingi mpaka sasa hivi.
Okay, nice.
I like that. Na uzuri ukimsikia Kontawa mle ndani pia, tunakufahamu wewe ni msanii wa hip hop.
Yeah.
Ni mtu wa michano, lakini una sound humu totally different. Yani ume sound different kabisa.
Kabisa.
Nini ambacho kimekufanya, nini ambacho kimekudrag mpaka umeweza kufuata mziki wa Meja Kunta? Na kati tunaamini kwamba watu wa hip hop wako na wanasemaga zile misimamo, hisia zenu.
Mimi binafsi kwanza mimi ni multi talent, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa kipaji na kipawa fulani likubwa.
Yeah.
Mimi napiga mipira yote CR7 wa rap, unajua mimi naimba, nachana, nafanya vitu tofauti tofauti.
Ronaldo sasa huyo.
So haikuwa kazi ngumu kufanya hicho kitu. Alafu kizingatia mimi ni mtoto wa Kindengereko, mtoto wa Kizaramo, mtoto wa Dar es Salaam.
Yeah.
So ikawa kama swala fulani la nyumbani. Unajua Singeli muziki wa watu fulani wa pwani. Kwa hiyo ikawa swala fulani tu ambalo limerudishwa kwa kipa, kipa tukatuliza mechi timu ikae vipi, likaisha.
Okay.
Oh yeah, kizazi sana. Eh bana, Meja Kunta, Kontawa, kama mna chochote kile cha kushare na mafans real quick.
Ushindi wa kutosha.
Si hatuna cha kushare zaidi ya ukinionyesha demu wako, kesho demu wangu.
Si ndio?
Na dada, kama ukinionyesha bwana wako kesho, unasema kweli?
Sasa kumbe nini? Siku hizi tunashare vitu vyote ila sio kaburi tu.
Kizazi sana. Eh bana, wish you guys all the best.
Yeah.
Project kali sana, ngoma kali sana. Guys, please keep supporting Meja Kunta, Kontawa.
Thank you.
So when we come back, tukirudi hapa tunakuja na another surprise kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. Do not go anywhere.
Oh yeah.
You already know, let's rock.
Big Sunday Live.
Let's go.
It's TRT.
Ni mzuri mashallah, ndiye wangu nguli kwenye raha na tulinishaka, sitaki mafedhuli abada. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili dhahiri, kwa penzi lako tamu mama nakiri. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili dhahiri, kwa penzi lako tamu mama nakiri. Wote shalalalalala yeah, unanifanya tamu nisikie. Shalalalalala yeah, mpaka chini uwe wangu mie. Shalalalalala yeah, unanifanya tamu nisikie. Shalalalalala yeah, mpaka chini uwe wangu mie. Wote shalewa kwa raha zako mbele misioni. Shalewa, shalewa mi kwa raha zako mbele misioni. Wote shalewa, shalewa mi kwa raha zako mbele misioni. Unayemtaka mundani ni we, najua mwenye ladha ya pekee ni wewe, kama vile mtoto umeshuka I say, ukitazama figa na namba iko bie, sijaona mbaya na tamba, funga kilemba sokanga, mchezo si ule japenga, mtoto katanga na Pemba, akili umeiteka vyema mpaka na mwili dhahiri, kwa penzi lako tamu mama nakiri. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili dhahiri, kwa penzi lako tamu mama nakiri. Let's go, let's go. Boom sha la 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 yeah, unanifanya tamu nisikie. Boom sha la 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 yeah, mpaka chini wewe wangu mie. Boom sha la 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 yeah,
Tamu nisikie. Boom sha la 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 la. Wote shalewa, shalewa mi kwa raha zako mbele mesioni. Shalewa, shalewa mi. Mapenzi lalila nami niko bwi wax na nirushe kama mpira nidondoke kwenye nyasi nipeleke kama gia mbele nyuma kwa reverse na nimerelax yani huwa kwa risasi yani huwa na mapenzi na silipi kisasi nachotaka ni nafasi vicheche tena bas mapenzi na mitikasi kula yes ras hakuna wasiwasi. Changanye madawa changanye na akili nile bila kunawa kamoja tu nimepagawa nipe tena na cha pili twende sawa bila goto na hisi nina mabawa kwa hiyo nikiwa na mtoto mnasema sihitaji nini? Sihitaji chawa. Let's go battle, let's go battle, let's go battle, let's go. 1 2 1 2 1 2. Are you ready for another one from Fine Boy? Say fine boy. Fine boy. Mpemba? Mpemba? DJ, let's go.
You go on the best.
Nikikuona moyo unapatwa na shauku, nimeacha cheni cheni na vikuku, kinu na roho inaniuma, hofu na mwili unazizima, ya Rabbi nijalie karima. Oh baby baby usende mbali, sijiwezi mia never lie. Come closer nijidai, nipe tamtam mami nifurahi. Oh baby baby usende mbali, sijiwezi mia never lie. Come closer nijidai, nipe tamtam mami nifurahi. You're my one and only, number one day. Mimi na wewe ni milele, tusiachane. You're my one and only, number one day. Mimi na wewe ni milele, tusiachane. DJ, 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 DJ. DJ Chapa. See my fine lady, fine boy. And hello. Let me see my baby go low, so fine, so good. Oh yeah, mwembe wa uani, naokota embe ntakavyo. Wangu wa ubani, ananipa vitu nipendavyo. Naliamsha lukwili lukwili, tunapigana mtumbili mtumbili, nakasome albadili badili. Na huwa nakili nakili, naliamsha lukwili lukwili, tunapigana mtumbili mtumbili, nakasome albadili badili. Na huwa nakili wote mina ye. Let's go. Mina ye. Let's go. Mina ye. Mina ye. Prekete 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 kete. Majini kadinda, nashona suti na vimba, hata kwenye bedi na shinda, nikupe mkoi kibinda. Sometime mina kavutia chumba, nakabana ukuta, mbuzi kafia buchani, najipakulia minyama. Fine lady, wendo tamu ya nedi, siwezi kinita mi amre, naliamsha lukwili lukwili, tunapigana mtumbili mtumbili, nakasomea albadili badili, na huwa nakili nakili, naliamsha lukwili lukwili, tunapigana mtumbili mtumbili, nakasomea albadili badili, na huwa nakili nakili, minaye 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 minaye.
Nedy Music ametoka all the way from Zanzibar mpaka kuja kwenye Big Sunday Live.
Yeah.
Such a respect, bro.
And tomorrow morning narudi tena Zanzibar.
Unarudi tena Pemba.
You already know.
Yeah, niko na business
Ndio, that's what nasema Mpemba ni huyu.
Mmoja.
moja.
Hakuna mwingine.
No one.
Most welcome Big Sunday, bro.
Thank you so much, bro.
Fine boy, au sio?
Thank you so much.
And actually ilikuwa ni fine show kutoka kwa Fine
Yeah. Thank you so much.
Hebu nipigie ile
Boy ya kizazi sana.
Thank you so much.
sarakasi ile katam.
Awe.
Nipigie ile.
Mimi nataka tuende pamoja.
Tuipige le.
Utamuua Nedy.
Eh?
Utamuua huyo.
Shika mic upande huo.
Utamuua. Panatosha?
Moja, mbili.
Utamuua Nedy huyo.
Make some noise! Yeah. Hatari sana ise.
Hiyo na kitambi yangu nikipiga mzee, natapika kila kitu hapa mzee.
Tunakusahau.
Inabidi upige tizi la hatari.
Hatari sana. Yeah. E bana, Nedy Music inakuwaje ise kama kawa?
Poa sana.
E bana, yeye is out right now. Actually the video pia ilishatoka na kila kitu, lakini ilikuwa ni kama vile project yako ambayo ilikuwa imedelay kidogo na mashabiki kuna time kama walikuwa wanaona Nedy Music yuko kimya hivi and stuff like that.
Yeah.
So this time itakuwa ni back to back kama ambavyo tumeona yeye imeshatoka na inafanya poa sana.
Definitely, as I promised mwanzo nilisema this year itakuwa ni back to back. Tulianza na Pepetua, tukaja na Baby Hello, and this time tuko na yeye.
Yeah. Yeah.
And what I promise again, wimbo mpya video yake imeshashutiwa, kwa hiyo muda wowote ule kuanzia sasa.
Nilikuwa naona jana huko location.
Thank you so much kwa kuwapa information hiyo.
Yeah, nilikuwa naona jana huko location. By the way, huko na model fulani hivi hatari sana.
Ndio hiyo ngoma ambayo umemshirikisha Malkia Karen, eh?
Wow.
You rocking with the best right here.
Eh? Ndio ngoma ambayo umemshirikisha Malkia Karen.
You already know.
Ni surprise, mashabiki watataka kujua.
Ah, okay. Lakini Malkia Karen kuna ngoma yote umefanya naye? Au tu ni mapenzi kutoka moyoni?
Da, ni mahaba na hisia.
Mbona kama umesita hapo?
Amna, yani ananiuliza swala la kazi, which ni kitu kizuri sana
Yeah.
Okay.
mashabiki wakakisikia, lakini vipo vingi by the way, viko
Mm.
Yeah.
vingi ikiwemo project pia itakuja,
Ah.
Oh yeah.
lakini na au hakuna project ambayo inakuja.
Oh yeah.
Ah, okay. Hivi kukiwa kuna project ndo lazima zile vitu zianze kwenda mtandaoni, eh? Juma Karim, I love you, Malkia Karen.
Sijajua kwa sababu mimi sina wimbo ambao nimeufanya juzi, jana wala leo, kwa hiyo sijajua hiyo engo ambayo unaizungumzia.
Mm.
Yeah.
Okay. Lakini sasa hivi una mapenzi na Malkia Karen.
Kuonyesha hisia sio dhambi, na sometimes tunajua tunaweza tukawa tunapitia hali ngumu ambazo tunajiuliza, yani why najihisi nimechoka, why nahisi kichwa kina mambo mengi?
Yeah.
Kumbe sababu ni moja tu, kueleza hisia ili kichwa kikaacha kuwa na mambo mengi.
Ah, okay.
Oh yeah.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hata kwangu mimi nilisema, thank you so much.
Mm.
Hata kwangu nilisema kwamba I don't need to hide these feelings, kwa hiyo inanibidi nizieleze.
Uh-huh. Mm. Mm.
No matter what, watu watazichukulia, watu watazipeleka wanavyotaka wao, lakini kwangu mimi hisia zangu nakuwa nimezionyesha na nimezieleza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichotokea ama nilichokionyesha ni hisia za upendo ambao niko nao.
Okay. Ulishawahi kumfuata binafsi private before kuiposti mtandaoni?
Oh yeah.
Definitely yes.
Na mkakubaliana?
Kubaliana kitu gani?
Sasa unajua ukipeleka proposal somewhere kuna kukubaliwa na kukataliwa.
No, the thing ni kwamba hisia zote sio lazima ziwe za kimapenzi.
Ah, okay.
Yani hisia ni kitu cha kawaida ambacho hakimfungi mtu. For example, sasa hivi audience ile pale, kuna mtu labda anaweza akasema mi Nedy nakubali the way una dress.
Mm.
Alafu kuna mwingine anaweza akasema mi napenda the way unaongea. Mwingine akasema mi napenda the way unaimba. Kwa hiyo hao wote watatu huwezi ukawaweka kwenye fungu moja kwa sababu kila mtu ana lake. And zile ambazo anazizungumza ni mapenzi. So hayo ni mapenzi ya kimapenzi, ni
Oh yeah.
Pale kwa Karen umevutiwa na nini zaidi?
mapenzi ya kile ambacho she's beautiful.
Okay.
Yeah.
Ndio hisia zako sasa hapo.
Yeah, ni mzuri.
Oh yeah.
Ameeleza hapa kuna vitu vitatu.
Kuna makundi.
Kuna makundi. Sasa labda yeye hisia zake kwa Karen ni kwamba ni mapenzi.
Yes. So ya kwanza, she's beautiful.
She's beautiful, huh? Let's go.
Cha pili?
Sasa swali lako linauliza kwa muundo gani, the way alivyo, anavyoonekana.
Umependa kitu gani? Umependa uzuri.
No, mi nimependa vitu vingi ambavyo uko navyo, yani the way alivyo ni mzuri, lakini sina maana ya kwamba kueleza hisia zinifunge sasa katika vitengo ambavyo wewe unavihitaji.
Okay. Ah, mimi nahitaji kipi jamani?
Okay.
Kumbe una unachohitaji.
Ah, sina ninachohitaji.
Kwa kifupi Nedy, una hisia kimapenzi na Karen?
Kimapenzi siwezi kuzisema hapa. I'm sorry for that. Yeah.
Na ni mama right now uko tayari kulea.
Lakini na upendo ambao kila mmoja anaweza kuonyesha. Mimi na upendo na Lilomi kama brother, na upendo wa wewe Ray, Ami pia, sijui kama unanielewa.
Na Miguel.
Ni upendo wa kawaida ambao sio dhambi.
Okay. Uko radhi kulea mtoto? Ana mtoto sasa hivi.
Swala la kulea mtoto ni la kawaida sana mbona.
Ah, kwa umeridhia kwa upande mmoja au mwingine.
La kawaida
Sijasema kwamba
La kawaida,
sana.
swala
yani unajua we're
Yeah, la kawaida sana yani.
Mimi nadhani tuishie kwenye ukawaida.
just quoting your words, we're just quoting your words.
Kwa kifupi ni kama vile yani unasema not a big deal.
why nasema it's not an issue ni kwa sababu kama mwanaume jasiri ambaye na moyo,
Umeridhia.
Yeah.
najua maisha, najua familia, najua watoto, nimelelewa na mama. Yaani ukija kuniambia swala la kulea mtoto, yani ni kitu cha kawaida ambacho sio swali.
So tutafahamu kama of course vitu vipo au havipo.
Yeah.
I think it's about time ya game right now. We got Nedy Music. Twende kwenye challenge kidogo, lakini challenge hii ni challenge ya game kwa Nedy Music, right?
Oh yes.
All right, cool.
So when we are coming back itakuwa ni time ya game.
That's right.
Big Sunday Live.
So yes, kama tulivyofahamisha kwamba tukirudi itakuwa ni time ya game, na right now tuko na Nedy Music ambaye atajoin kwenye game leo, lakini pia tutakuwa na Modo ambaye atacheza game hii hapa na Nedy Music.
Yeah.
Na si mwingine anaitwa Stella Mbunge. So
Yeah.
Oh yeah.
guys, make some noise kwa Stella.
Bunge.
Oh yeah? We ugali. So yes, hawa ndio watu ambao tutacheza nao game leo kwenye Big Sunday Live. Na game yetu ya leo hapa nitakuwa na kila glass nitaweka juu yake karatasi. Then juu ya karatasi nitaweka glass. Si unanielewa? Then juu ya glass pia nitaweka karatasi. Si unanielewa? Juu ya karatasi nitaweka glass. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kuivuta hii karatasi, umake sure glass inaenda kwenye glasi nyenzie. Si unanielewa?
Vitu simple sana hivi.
Yaani glasi isidondoke.
Haya sasa.
Umo umo eh?
Ticheza huko.
Ndio nilichokiongea nikisema au nikiache? Haya, kazi kwenu.
Anaanza nani sasa hapo? Aanze Stella. Stella Mbunge. My darling, most welcome.
Nedy, twende kazi wewe. So si mgeni kakukuta hapa. Twende kazi.
Mpemba ni mmoja tu jamani, haya.
Pepa moja tu.
So glass tatu zote zinatakiwa ziingie kwenye glass moja, si ndio?
Ni nne, ni tatu ya. Twende kazi Nedy.
Jambo rahisi kabisa hilo.
Ukishindwa hapo kile ulichokiongea ndo nakisema.
Hizi naziona kama haziko sawa kwanza.
Kuna
Usilete kisingizio.
aya zipange. Ah, kama mwache zipange Nedy. Ziweke sawa.
Sema fresh, fresh twenzetu.
Ukikosa kuna challenge utakao ifanye hapa. Haya basi twende hiyo. Hiyo tu Nedy. Ukishindwa kuna challenge.
Hiyo kaotea eh.
Lakini imeanguka sasa, imeanguka.
Fine boy.
Omia yote umeyataka.
No, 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 swala la kuanguka sio tatizo.
Eh? Imeanguka sasa.
Swala imeingia.
Yaani the good thing ni kwamba imekaa sehemu yake, haijaingia, imekaa sehemu yake.
Imeingia.
Gari limelala parking.
Haijalishi vilinyoosha umefanya.
Kwa hiyo katika 15,
Katika 10 umeshajipa 5.
ya katika 5 za kwanza, it's fine, nimekosa.
Oh yeah?
Hizo tano za kwanza utacheza bolingo.
Unakubali kabisa.
Stella, twende kazi.
Sasa kwa Nedy Bolingo ni zoezi dogo sana.
Ndio atacheza, sikakosa.
Si dansa huyu.
Doze doze.
Stella mama yangu, sogea hapa. Una umefanyaje?
Ugali. Ugali.
Umefanyaje?
Wanasema if you know you know.
Mimi hata sikuwekei nyingi. Twende na hizi tu.
Nedy, angalia kule mwenzako anavyokutoa knockout.
Hatari sana.
Kwani nyie mmewezaje jamani? Si glasi moja bado ya pili, si ndio Stella? Mimi naye mpaka mtu akose.
Sio kazi yako.
Unajua hata mwalimu anatafutaga makosa, imradi tu akuwekee kosa.
Content.
Tumalizie na hiyo.
Stella na timing yake moja hivi sielewi.
Atatuambia. Awe. Yaani vyote upatie.
Almost.
Lakini at least uliweza Stella njoo. Ulikuwa unaangalia ili kufanya nini ili uweze kuingiza pale? Ulikuwa wakati unachungulia pale. Ulikuwa unamwangalia Nedy. Okay. Nedy, mbona kama usikii? Alikuwa anakuangalia.
Sio jambo baya kwa sababu mimi nilishinda mwanzo, kwa hiyo ameangalia jinsi gani anaweza kushinda. Acheni yeye.
Anasema wakati anaangalia pale karatasi alikuwa haangalii karatasi, alikuwa anakuangalia kwanza.
Thank you so much.
At least huo ndo wanaume bwana Nedy kweli.
Gentleman, yeah.
Anakwambia alikuwa anakuangalia unakausha. Na mimi ndo nilikuwa nataka hicho.
No, no, no. The bad thing ni kwamba mnavikuza kwa ubaya while I already say thank you.
Okay, easy, easy.
Jamani, ndio tulichokuwa tunakitaka
I'm a gentleman.
Done, done. Don't worry, done.
Nedy. Tumalize finali.
Nedy sasa.
Vipi matuta?
Nedy ni moja tu.
Hapo matuta.
Sipetoka moja moja.
Yaani kama kwenye mpira tunasema kwamba umetoka draw. Kwa kuna yale matuta sasa tunaenda kwenye penalty. Ndio hii hapa sasa.
Nedy, tumalize. So umetoka draw.
Hapo timing sasa Nedy.
Hatujapata mshindi.
Aha.
Twende. Hapo ndo tutajua sasa.
Yeah!
Stella njoo tumalize.
Fine, boy.
Make some noise!
Nedy kasha ujua mchezo.
Rahisi sana ilikuwa, eh?
Unajua kuna namna Nedy mjanja amechungulia kaona kumbe uvutaji ni hivi.
Rahisi sana. Kumbe tunapiga hivi. Eh.
Okay.
Very simple. Haya sasa Stella naye anachungulia tap.
Stella twende.
Yeah!
Mshindi kagoma kupatikana bwana. Mimi nadhani zawadi ziende kwa wote wawili eh.
Eh bana, wote washindi.
Wote washindi ya.
Yes, kutoka Vunja Bei, eh bana, Nedy Music, zawadi yako hii hapa.
Thank you so much.
Ya kizazi sana, of course pia kutoka Vunja Bei, zawadi yako hii hapa. Stella, karibu sana, hongereni sana. Kumbe jambo lilikuwa ni rahisi sana, yeah?
Thank you so much.
Ni timing tu.
Easy.
Yeah, just like that, au sio?
Nimekubali.
Eh? Eh bana, Nedy Music, kama una chochote kile unataka kushare na mafans, as you said, back to back ndo hii hapa, mawe yanatoka, videos zinatoka, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Anything you want to share na mafans are there real quick.
First of all, thanks kwa love ambayo mnaionyesha kwangu kwenye mziki wangu.
Yeah.
6 years kwenda miaka 7 sasa hivi kwenye industry is not easy, unajua
Yeah. Yeah, it's not a joke.
It's not a joke, it's not a joke.
kuwepo. It's not a joke, it's not a joke kwa sababu wapo ambao walikuwepo miaka 6, 3, 5, but still kwenda 7 sasa hivi, still nipo hapa.
Yeah.
Thanks kwa love, thanks kwa support.
Yeah.
As I promised mwanzo kwamba ngoma zitakuwa nyingi sana back to back, and mwaka huu tutakuwa na first EP kutoka kwa Nedy. Kwa hiyo get ready for me, you already know, and it's an problem.
Wow. Nice one.
Nedy Music, fine boy from Tanzania, Mpemba mmoja tu siku hizi wananiita CEO, you already know.
We go for a short break. When we come back, stick around.
Big Sunday Live.
Inaitwa Rap Battle ya Big Sunday Live, na as we always do ni kwamba tunakuwa tunawaita ma MC wakali wanakuja kwa stage right now, na tunakuwa tuna round tatu ambazo watakuwa na battle. Round ya kwanza inakuwa ni round ya kuweza kuonesha uwezo. Round ya pili tunakuwa tunatoa topic, and then round ya tatu sasa ni round ambao wanachanana back to back, yani live. Hii ndo tunaita ni sehemu ya kuweza kurepresent one of the element ya hip hop. Tuna represent hip hop right now. Tuko na PPT pamoja na Trigger right now on stage kwenye rap battle ya Big Sunday Live. Siku zote mimi naanzaga mkono wa kulia. PPT, YLOB atakupa biti, utakuwa na almost dakika moja tu, yani sekunde 60 ya kuweza kuonesha uwezo wako katika round ya kwanza, na tutatoa hukumu. Trigger utamjibu round ya kwanza. Kumbuka dakika ni moja. Are you ready for this?
Yeah.
Are you ready, yeah?
Kama kaa.
YLOB, drop that.
To the T, P to the P to the T, P to the T.
P to the P to the T. Okay, yani P to the, let's go.
Yeah, check it. One, two, ngoja ni pass. Watu wenye fitna wanatunyima pass. Hey, kila way, mbona mikos, but I got plans in my mind. Hatuendi church siku hizi ni lana. Bunge hatu check TV minyama. Police wana stress tu za wanyama. Kutwa ni mikesi tu ya miplama. You redona. Nisha set eyes on uwezo wangu uko far zaidi ya 20 miles. Bob, hulali upo macho kama mob unakesha. Admit people so busy. Ukiwapa ngoma na data na beat, ndo uta realize life is not easy. Wakiona upo haikizizi, what brother, shut up and freezing, kupe fuck easy. Hip hop is alive hata kama alikufa bro easy. E, bring that soul to me. So game wa sasa mna rap to politician na nyap to no petition kwa laki tu. Come and see me. Aden kule please mrudishe my see me.
Wala P, hold on, PPT, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Hadi kule peace nimekata nice.
Hiyo ni round ya kwanza saa. Ana sound anaitwa PPT au vipi bwana? Ameweza kurepresent actually I've said kwamba hii ni round ya kwanza ambao kila mmoja anakuwa anaonyesha zile skills zake. Tunataka tuangalie uandishi na vitu vyote ambavyo yanafanya, and then round ya pili tutakuja na topic. Trigger. Let's do this, yo.
Again. Yeah. Okay. Nice, nice, nice. Sikia. Uwezo na mapana na marefu. Flow zangu zina shape paka ndevu. Hata ukikwepa kwa hizi punch huwezi sevu. Jina lenyewe naitwa Trigger Sepa Peku. Hii generation imekaa kisnichi. Omba omba mwisho wa siku nyingi disi. Respect za uongo wa manini. Na maniga wa ukweli hatuaminiwi. Mimi ni Rastaman, naishi Rastaman, ukileta gangsterman na kuonyesha gangsterman. Sometime maombi, sometime na pari, sometime ni shida, sometime ni hali. Kwa mitaa ilipo sasa gari wapi ngwea? Kwa wa marapa maimama kweli na waonea. Shapata mabless mi kunshusha hapana. Shaona kiwete kwenye movie anasimama. Shaona ahadi za yeye hazitimii. Shaona marapa wanaipotosha jamii. Tetesi za shirikisho tumtaki nani? Wamepewa majukumu hawafanani. Moya machete usilitowe ilopanga. Kitaa chote wamezunguka mamwela. Nami sitaji mchizi ukaishi jela, japo hatuna hela tukaze masela. Lafu rap na imada na itawanya na igeuza.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Trigger, trigger, hold on, hold on, hold on, hold on. Bwana, hii ni round ya kwanza. As I said kwamba tunaonesha zile skills na unajua kila MC yuko na zile skills zake, right? Na kila mmoja yuko na zile uandishi wake, the way anavyokuwa anaandika hizo rims na all those stuff. Nadhani tumewasikia ma MC wote, PPT pamoja na Trigger. Tunatoa hukumu round ya kwanza, tukienda round ya pili pia tunakuwa tunatoa hukumu. Are you guys ready for this? PPT, Trigger. Tunaingia katika round ya pili, ladies and gentlemen, ambao unatazama right now. Actually, tunafahamu right now Africa is watching. Hii hapa ni Wasafi TV. Mimi naitwa Deleke mtoto Masaki Obongo na mambo na mbwembwe. Trigger, unaanza wewe sasa right now. Sawa.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Nilikuwa nataka nikupe topic lakini naomba uiongelee Big Sunday Live. Hii ni round ya pili ambayo tunapeana topic. The way unavyojua Big Sunday Live as a freestyle. Tupo hapa katika rap battle right now. Una dakika 1 sekunde 60. Let's do this.
Asanteni kwa kunipa nafasi. Nishona marapa wengi wanapita kwenye hii tempo, ila bado sikiona wakuniweza. Nilifanya kitambo tangu Albert Mangwair anafanya yake mambo, mimchizi kitambo. Kwanza rasta nshona wengi wanafanya ila ovyo, nshaona weni wanakuja ila poko. Mi ni mkali sina habari, nshona wengi wanatamba kwa mistari, kwanza na freestyle sio ni akali. Natakaye taka aje hapa namkalisha afu fresh kizazi mwana fulani hivi sina hata wasi, kwanza silingi mchizi sivimbi, mwenyewe nimechagua kuwa rasi. Ukitaka kuwa mimi jiamini, hiki ninachokifanya sio rahisi kukifanya. Machizi kama hawa wengi na watawanya, alafu poa kama kwa mzee poa. Machizi na wapodoa wengi tawaoa, wengi hawaamini kama igame mimi naioa, atafunga nayo ndoa afu fresh kizazi. Machizi wangu, kwani mnataka nini? Najua mnataka michano. Mi mwaneni leo nimekuja hapa, nimetoka mbali alafu nimekuja fresh. Najua wengi
Wozo! Dakika moja imeisha ya kwake Trigger.
Wanasema kwamba anataka michano, alafu pia atamshana naye pia yumo. Na mimi nadokoa dokoa naziweza hizo. Bro, twende kwenye round ya pili right now. Let's talk about the big Sunday. Umevaa hood kali, imekupendeza. Let's do this, my brother. Let's do this, yeah. Let's do this, yeah.
Whoa. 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 Yeah. Whoa. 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 Sema Big Sunday Live.
Big Sunday Live.
Mchizi nina hasira, naweza nikachana hata kavu. Zima beat producer, nataka nichane hawa fake MCs kuwa juza. Niko real nigga, niko ndani ya real stage, hawo mambwiga, hebu pisha. Mi nacheza mpira, wengine wanaweza nitajiga kwenye rap. Yini ninavochana slow chap chap, machizi wote nikichana wana clap. Mbona mpo kimya mazee? Au mnataka mnishangilie nkiwa mzee? Shangilia nao nioneshe credit. Nataka nichane mpaka hawapendi. Mafake MCs haumayobi anga hizi mindo mchizi kitambi japo kimbao mbao alisema zaidi naweza kuchana leo hadi tomorrow. Yeah, tomorrow is coming. Kama hujajiandaa basi nenda uani ukaoge mapema. Ukirudi utakuta machizi tunatema hizi freestyle. Machizi tunachana kwenye set tunajikubali. Machizi niko real, ninatoka mbali. Natokea IR Iringa Town. Machizi kibao hawanifahamu, lakini nawakilisha kwenye
Yo, PPT, time is over right now. Nimekuja kugundua kwamba Mwamba ana represent Iringa, right? PPT all the way from Iringa. Salute kwa Iringa ambao wanatutazama right now kupitia Wasafi TV. That's what tunakwambia. Africa is watching right now in the rap battle. Mimi naitwa Deleke mtoto Masaki, niko na Trigger pamoja na PPT. As we always do. Nani mkali katika hii round ya pili? Nyie ndo majaji wangu. Trigger, PPT. Because the win-win situation right here. Si ndio? Tunaenda katika round ya mwisho. Actually ndio round ambayo sasa PPT na Trigger mnachanana. Hii ndio rap battle ambayo the real definition ya rap battle. Na mimi naamini unapomchana adui yako unamtazama, look to end, unaangalia kwenye macho yake. Let's do this. PPT, anza kumchana juu hadi chini.
Yeah. Wow. Mbona ongei? Ah, mbona acheki? Ni mkorofi au sio? Okay, bonjour. Comment ça va? We mtoto leo mba msamaha. Na kuchana juu mpaka chini, check kwanza alivyovaa. Huyu mtoto anaruka ila leo kakanyaga moto. Sikia, wenzio kibao washatoka mbio. Maana mimi ni mkali. Ndio, eti huyu mkali. Kwa kwanza we ni nuksi. Ngozi yako soft kama shosi. Kwenu unamaliza misosi. Oya wanaume, wanaume, tumpige makofi. Ah, na kuvua vyeo. We mtoto na kuchana mbele ya mkeo. Anakuona kwa TV right now. Na kuharibia CV right now, ha? Na kuja kama Chidi right now, ha? Mwombe Miguel akupe baka. Au omba muda uishe chap chap. Maana nikichana fans na club. Nasikia harufu mbaya. Jamaa sijui kanywa pombe gani au matap tap. Jamaa sijui mhaya. Maana sifa nyingi zimezidi mazee. Sijui ni mchana alivyovaa kama mzee. Alafu sijui oh, isho mazee.
Ozer, it's a time. Umechanwa hapa, umeambiwa mpaka backup una Amigela kupea hadi backup kweli.
Yeah.
Bro. Haya.
Yeah. Bonge la loko, huyu mchizi anaonekana anatokea mkoko. Mcheki kwanza, mchizi ana lofo na kuangalia kwa macho kwanza, unasuka mtoto wa kike, unafanya mambo ya kike. Cheki hilo jinsi ulilolivaa, inaonekana unatokea Kisiju. We wakuja utajiju, na mwaka huu utaipata habari. Mimi ni Rastaman, naishi Rastaman. Ukiniletea ugangster na kuonyesha ugangster. Cheki hilo kali lilivyokukaa mwilini, inaonekana mchizi unatoka Mfinji, umefulia, una mipingi. Cheki mguu wako unaishi kama Mwajuma, na kununulia naweza nikakununulia ndala mwana ujala, inaonekana nikuletee mapagala. Kwanza we unayajua matobolwa, mi mchizi nina nyingi mihela. Huyu mchizi kama kuna mwana nauza kashata niletee nimnunulie kidogo. Nyesi mnamuona hata mchizi ajala. Siku yenyewe inakwenda naishi kiudwanzi.
Mimi nakuonea huruma mwana, kazi uiwezi kazi na wenyewe, na sisi ndio machizi ambao tunafanya. Ukija kipoa mwana tunakuopoa, alafu poa kama kwa mzepo.
Oza, oza. Trigger, hold on, hold on, hold on, hold on. Hao ndo ma MC wangu siku leo. Anaitwa PPT all the way from Iringa. Niko pia na MC Trigger right here. Kama kawaida, hii ni round ya mwisho. Tutafute mshindi kwa sababu Vunja Bei pia wanahusika kuweza kutoa zawadi right here. Bwana, nikigusa kama ni boom napiga boom. Kama ni shangwe ni shangwe kweli. Kwa Trigger vipi? Kwa PPT vipi? Kwa Trigger vipi? Kwa PPT vipi? So Iringa is in the building, ladies and gentlemen. This is how we do. Mshindi wetu usiku wa leo wa Rap Battle, yeah, Big Sunday Live, si mwingine bali ni PPT all the way from Iringa, bro. Unaweza kuchukua zawadi yako pale Vunja Benga, nakuletea hapo right now. Eh bwana, uzuri wa watu wa hip hop siku zote tuko kuna love, yani tuko na love hata kama mtu umemchana, yani kwamba it's all Gucci, it's all good. All the way from Vunja Benga, Vunja Bei, hii hapa yako, pendeza noga. Na wewe ambao unatutazama right now pia unaweza kupita katika maduka ya Vunja Bei ambayo yanapatikana ndani ya TZ Tanzania. Lakini pia kwa wewe rapper mkali ambao unanitazama right now pia unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu @RayMshana, ni DM pale alafu nitumie michano yako and then tukutane katika stage ya Rap Battle. Yeah, Big Sunday Live. Ladies and gentlemen, I'm done for today.
Big Sunday Live.
Na right now kwenye stage ya Big Sunday Live tunamleta kwenu moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri sana upande wa Tanzania, all the way from Green City, anaitwa Eliudi.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda
Hey. Haleluya, haleluya.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda.
We. Wow. Simba. Huyo Simba sasa. Haleluya. Sasa hii ndo sababu ilikuwa inafanya zamani mahusiano yanadumu. Huu wimbo ulikuwa wa kuvalishiana pete. Speaking of Simba, unajua Mondi akiingiaga hivi ndo Simba Mondi. Lazima utakuta anakanyaga hapa. Afu anaisoma. Ndo anamwambia RJ the DJ drop that. Sasa hiyo ni Diamond kwenye kazi yake. Sasa na walimu nao wana yao. Mwalimu alikuwa akiingia darasani, akasimama mlangoni akainukia hivi. Akawa alishika vitabu, ukakuta ametua vitabu afu amemchagua mmoja, nenda ofisini kwenye dawati langu utavikuta viboko kule chini. Fimbo ni moja lakini viboko ni kirundo cha vitu. Kinakuwa yani vinakuwa vingi. Tulikuwa sisi shuleni tulikuwa tunasumbua, mengine tunatamani, ikiwemo swala la mahusiano. Amna kitu kilikuwa kinatoa raha kama ukimpenda mdada aliyekuzidi darasa. Wewe umwambii, ila darasa lenu lote linakuwa linajua kama wewe unampenda yule mdada. Mimi nilimpendaga dada mmoja alikuwa anaitwa Consolata. Unajua Consolata alikuwa ni mtoto wa mwalimu. Ya mamake, mara nyingi wakina Consolata ukuta mamake ni mjasiriamali anauza na barafu. Sasa nikasema njia pekee ya kuwa karibu na hii familia ni mimi kuanza kuuza barafu za kwao. Kwa unakuta nimeenda asubuhi, wenzangu nyewe mnatangulia shuleni, mimi napitia kwanza deri nyumbani kwao na kuja na barafu. Sasa kilichokuwa kinanifurahisha ni wakati wa kurudisha yale mauzo. Unakuta mama mtu hajarudi, umemkuta Konso. Yaani vile unavyomkabidhi ni kama mke wako, sasa ndo unampa hela. Unaanza kumfanyia interview.
Konso nilichukua barafu ngapi? 50. Na mbili za kwangu, si ndio? Hey. Hii ni shilingi ngapi? Maana kipindi hicho sasa barafu zilikuwa zinauzwa 50. Kwa hiyo mara 50 ni kama ka 2500. Mimi nilikuwa narudi na 2300. Zile nne naziacha makusudi ziyeyuke ili unavyorudisha wanasema hizo nazochukua. Sasa vile ninavyomkabidhi anavyopokea kwa nidhamu, nikasema huyu si ndio mke sasa. Akili inanileta inakuja Dar es Salaam. Anasema kama Konso huyu Mungu akinipa, tukifika Dar nikijenga pale Mlimani City. Dar es Salaam ilikuwa ni ndoto. Yaani ni ndoto ya kila mtu aliyoko mkoani. Kwa hiyo mimi sasa hivi naishi kwenye ndoto zangu. Kibaya kuhusu ndoto ya kuishi Dar ilikuwa ituambii kuhusu changamoto kwamba kuna zingine. Yaani maisha ya kwenye ya Dar ukiwa Mbeya yanaonekana yani ni mazuri, mepesi, yani utakuwa tu haraka haraka mweupe. Sasa mnavyoniona mimi naenda kufanya anniversary ya mwaka mmoja tangu niko hapa. Rangi bado iko hivi. Na nashukuru Mungu ananitetea kwenye mengi. Nimeibiwa mara hii moja. Kariakoo pale palivyo pana watu wengi na wako bize. Ila wale watu hawako bize. Ukiibiwa ndo unajua wale watu hawako bize. Wanakuja, blaza vipi? Na sasa ningekuwa kakako, singenisaidia wakati mtu ananichomolea. Ukiibiwa Kariakoo unaanza kujichekesha. Unajua mimi sinavaga hata suti mchana, mimi joto silioni sana. Sasa unaanza kujichekesha, mtu akuuliza kwani wamechukua nini? Unafikiri vikubwa basi. Ninachoshukuru Mungu majina yote ya muhimu yako kwenye simu ndogo. Simu ndogo. Dar es Salaam bila smartphone ni sawa tu na huko Katavi. Mi mwenzenu nimepanga nyumba kule. Kwa hiyo katika wale wapangaji wote mimi ndo sijaoa. Naishi nao vizuri. Wote naishi nao vizuri. Lakini sasa kuna changamoto sababu yule mpangaji mwenzangu ana watoto wadogo. Saizi mvua zinanyesha, nikawa nafua. Unajua ukifua asubuhi umefua kaushi. Wote mnazijua boxer. Sasa boxer sio kitu cha kwamba utakuwa unanunua kila siku. Unakuta nyingine imefumuka tu kidogo hapa. Sawa? Umeifua lakini kuficha aibu unaitanguliza yenyewe juu unafunikia vest. Sasa ukiifunikia vest vile mvua inanyesha wewe haupo nyumbani. Yule mpangaji anakuanulia ambaye ni mke wa mtu. Sasa alivyokuanulia anazitua zile nguo sebleni, unaona? Sasa ulivyofika yeye hakujua kama uliambatanisha na nguo ya ndani. Unafika anakuchukulia vesti anakupa. Sasa kumuuliza shemeji kwamba chupi yangu iko huko. Yaani kusema uioni, kwa sababu ukisema uioni ataanza kuitafuta na akiikuta ataishika ikiwa peke yake. Anaanza kusema kumbe hukupendeza kote, kumbe imefumuka. Sasa mme wake akirudi amekaa kwenye kochi, ameandaliwa chakula. Unajua ukiwa unakula lazima uisukume meza kidogo mbele ujipe nafasi. Sasa ndo anaiona boxer chini. Anaichukua, anamuuliza mke wake, ya nani? Mke wake hajui ni ya nani. Sasa wanavyobishana vyumba vya daa, sijui kwa nini ukuta ni mwembamba. Unakuwa unayasikia yote. Unakuwa unayasikia yote chumba cha pili kwamba huku kuna inauliziwa ni nguo yangu. Sasa huo ujasiri wa kwenda kwa mwanaume mwenzio kumwambia ni yangu ndo unatoka wapi? Sasa anavyopigwa mke wake makofi ndo anasema itakuwa ya shemeji, inatafuta nini humu? Kuna nguo nilimwanulia. We unatoka unafika nje useme ni yangu, unakuta kesi mpya. Unajua huku daa kumbe sio waizi kule ninakokaa mimi sasa. Unaweza ukavua viatu ukaviacha nje. Sasa watoto wa yule mwenye nyumba wakawa wanavichezea kama magari. Sasa kuvichezea kama magari, muda wa parking wakapaki chini ya meza. Sasa sawa, boxer ni yangu sawa, ameelewa alinianulia na viatu na vyenyewe. Kwa hiyo ikaonekana mimi mule ndani huwa naishigi. Unaona?
Na lakini sio kweli, kuishi na jirani ni vizuri. Kuna wakati anaweza kukusaidia. Lakini katika yote gesi ikiisha ghafla, ikakuta ndo unapika mayai. Ujue mayai ukilipika kama halijaiva vizuri huwezi kulila, likiiva sana nalo linakera. Sasa unaweza kuta limeanza tu kugandamana, gesi imeisha. Unamuomba shemeji, naomba unimalizie kunipikia yai. Sasa wewe anakupikia yai vizuri tu, amekukabidhi yai lako, na mme wake naye ndo anarudi anaikuta harufu ndani. Sasa na tena leo aseme hii harufu ni mayai ya Eliud, unaonekana wewe una mazoea. Niliwaambia kuhusu Konso, ukimpenda mtu hakikisha unaweka alama kwenye maisha yako, tena inayoonekana. Nilimchora Konso tattoo. Tattoo zamani ulikuwa unachorea njiti za viberiti kama mnakumbuka. Sasa kuichora Konso hadi iishe Konsolata ni viberiti 4. Nikamwambia hapana mchoraji, andika tu KO. Ili hata kama akiniacha ionekane nilipigwa KO. Na kwa kutambua uwepo wa Konso kokote alipo, hatukufika mbali. Ehe, we dada njoo uliyevaa koti. Njoo shemeji. Shemeji njoo. Jamani mpigieni makofi we dada. Unajua ukiachwa na mwanamke mwenye nywele ndefu, unapomuona mwingine yoyote ni kama anakutonesha kidonda. Dada, naomba nikupe zawadi kutoka Vunja Bei. Vunja Bei kama tunavyojua, ni watu ambao wauzaji wa nguo za kijanja kabisa. Yes, hiyo hapo inakuja kutoka Vunja Bei. Mkabidhi huyu dada kwa niaba yangu. Konso naye alikuwa mwembamba hivi hivi mrefu. Chukua. Chukua. Wow, nice. Piga na kapicha basi. Asanteni sana guys. My name is MC Eliud Samuel. Thank you.
Hebu njoo tuelezee kuhusu Consolata. Yuko wapi sasa hivi?
Chukua na mic yako kabisa.
Yeah. Lakini Consolata umemrudia mara ya pili unajua
Sasa hivi Consolata yuko wapi?
Gwe.
Consolata.
Yeah.
Usubiri kwanza. Gwe. Bure bure.
Joba nkamkwangu.
Gwakukaja.
Hey, ule ule.
Tununu.
Hey, unajua Kinyakyusa uzuri wake da, kinakuwa kama Kifaransa.
Wote wanakaa pembeni.
Hey, wanakaa wanatusikiliza. Tunachoongea hapa ni cha kawaida tu, aniulize umekula na sasa sijala. Kwa hiyo
Akununulie chakula?
hey, anunulie chakula sasa kama Mungu akikugusa.
Yeah, kamwene.
Kaya hiyo mlino hii mimi lugha ya Wahehe naijua moja tu. Wao wanaulizaga we uli. Mimi sasa najibugi nakula. Utaniulizeje nafika tu nasema we uli. Uli makasi.
Mi wakasi.
Uli muhavi. Muhavi kumbe ni mchawi kwa Kihehe. Yeah. Wow.
Eliud, hizi script huwa unajiandaa mapema au zinatoka tu kichwani from nowhere?
Miguel, kwa kweli kwa kifupi, kitu kikikukuta kinaacha alama, kinakuwa kama tattoo moyoni mwako.
Kama ile KO ile.
Ya ile KO ya Consolata.
Ile ya Consolata ile. Ndio.
So na kwa kumalizia Consolata, sasa kilichotokea ni kwamba nimemchora tattoo, kidonda bado kibichi.
KO sasa hivi.
Kidonda bado kibichi. Jumatatu yake mama yake anahamishwa kazi, wanaondoka na Consolata. Nimebaki na jeraha hapa. Unaona? Kwa hiyo alafu Jumanne inayofuata wakaniambia nianzishe wimbo wa taifa. Nilichanganyikiwa, sehemu ya Tanzania nikawa naweka Afrika, sehemu ya utaimba vizuri serikali iliyokuhamishia mpenzi wako. Kwa mambo yalikuwa ni
Eliud nenda bwana, utacheka maneno bwana.
Eh, bana guys, makofi mengi sana kwa Eliud, au sio?
Oze.
I hope you guys may enjoy show. Makofi tena kwa Eliud guys.
Ya kiukweli ya.
Yes, bana, hii ni product ya Cheka Tu kupitia Wasafi Media, kupitia Wasafi TV.
Yeah, man. And all the way from Green City, baby.
Hii ni talent kubwa sana, au sio? I hope you guys may enjoy. And actually this is how we do on Big Sunday Live.
Yeah.
Sio tu performance za wasanii wakiwa wanachana, sio tu performance za wasanii wakiwa wanaimba, hell na. Na ndio maana unakuta hapa kuna masocialite, kuna comedians, kuna rap battles. Na ndio maana tunakwambia Big Sunday Live ni surprises kibao, au sio?
Yes sir.
Ilikuwa poa actually guys, usisahau kupita pale Vunja Bei kama kawa, ukazivunja zile rubber, jeans, majacket makali, t-shirt unapata mapama, unapata snapback, unapata mikofia, unapata kila kitu kwenye Vunja Bei. Of course, unaweza pia ukawacheki Instagram, wanapatikana kama @VunjaBei.
Kila details, kama ukiwa kuna mzigo mpya umeingia, kama kuna nguo mpya, kuna kitu kipya kimedondoka, unapata update kupitia akaunti yao ya Instagram @VunjaBei.
Oh yes.
So nenda pendeza, uminye kama kawa, au sio?
Yeah man.
Yes. Na uzuri ni kwamba Vunja Bei hawapo na nguo tu za vijana, hapana.
You already know.
Kama wewe ni young daddy, nikisema young daddy nadhani mnaelewa kwamba ni vijana fulani ambao una mtoto wako anataka apoe, pia unaweza kupita pale Vunja Bei Toto, unaweza kumchukulia mtoto wako pendeze. Kama wewe ni dada ambao una mdogo wako pia ni mdogo, unapita pale. Na uzuri Vunja Bei bwana wako na swag zote.
Yeah.
Na uzuri ameongelea swala la boxer hapa bwana Eliudi, akasema kwamba wakati unafua boxer imetatuka kidogo.
Kila kitu. Pita Vunja Bei.
Pale boxer zipo za kutosha tu, socks za kijanja na vitu vyote unavipata Vunja Bei pale.
Yes, yes. Unavipata pale. Hapo uzuri boxer ni buku 5.
In short ni kwamba sasa hivi Vunja Bei kuna mzigo wa moto sana.
Kali
Naomba ni
Yaani kuanzia leo unapozungumza na wewe kuna mzigo wa moto sana.
sana. Kali sana.
So dondoka kwenye maduka ya Vunja Bei, wanapatikana pale Sinza, wako
hatari.
Yeah.
Kinondoni, wako Kariakoo.
Yeah.
Dondoka pale jipatie mzigo wako wa moto kabisa kutoka Vunja Bei. Na kama wewe ni moja kati ya watu ambao ulitendwa na Consolata, jipe moyo.
Sawa, so guys, imekuwa poa sana. And of course, najua mmeenjoy popote pale ambapo unatazama Wasafi TV. Until next week guys, shout out to the lovely audience out there. E bana, jipigieni makofi na nyie, mmeleta energy sana.
Yeah.
Mlikuwa mna vibe sana.
Yeah.
Mmevibe poa sana. By the way, shout out to DJ Wild B International right there.
International.
Yeah.
Shout out kwa drama.
International!
Pull up, pull up, pull up.
Wakanye watoto wadogo.
International!
Kizazi sana.
Pull up, pull up, pull up, pull up.
Pull up, pull up. Wakanye, wakanye watoto wadogo.
E bana, haina noma mwanangu, umesomeka. Shout out kwa Ben the Drama right there.
Oh yeah.
Yes sir.
Shout out kwa the whole crew out there. Chobi Dar es Salaam, au sio bana?
Mtena kwenye kamera.
You already know, Said Wale, Idi Santos, kila mtu ambaye ameshiriki kuanzia kwenye production crew.
I see you my brother.
Amos, I see you right there.
Awabi, I see you my brother.
Right there, you feel me?
Bob Saya, see you.
Yes sir.
Simon, I see you right there. Yo, Thomas.
You are to the Thomas.
Yeah, Jacob kwenye sound.
Baba Nahia kwenye kamera.
Yeah bro.
You feel me? Rich Graphics, Keys, and actually everybody out there.
Director Wale.
Yes sir.
You already know, mnyama kabisa.
Shout out to you.
Yes sir.
And actually the whole crew ambao wameshiriki kwenye production, shout out to you guys. So guys, until next week, Yom tena kama kawa. I hope well be utuache hivi
Yeah.
Pizzo Pizzolian.
hivi. Unatuachia na unyama hapa, si ndio?
Actually, dua, don't know hello be hello back. Dua alijapigwa, dua alijapigwa.
Oh yeah?
Yeah man, you're rocking with the best right here.
Oh yeah?
Mimi nadhani kwenye dua tutamuongeza na Consolata, eh?
Tutamuongeza na Consolata.
Ungelianzisha dua bwana.
You already know.
Yeah.
So guys, bana, tukutane wiki ijayo, signing out. Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, the king of interviews.
Unajua kuichora Consolata wewe.
Nilikuwa niko na yule girl with Morento right there.
Amegela.
Ray Mshana aka the Young King. Siku hizi wananiita Deleke eti mtoto Masaki, basi chekeni kidogo. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Your international pull up. Everybody, huh?
Pull up, the pull up, the pull up.
Keep rocking and keep
You keep